Wanawake wa asiyekuwa Yahudi, sawa awe mke wa mtu, zini naye, halal kwao. Na wallahi ukisoma haya kwenye Qur'ani uangalie tafsiri za wanawachuoni, ndio utaona maneno yao haya waliozungumza juzi. Waziri difa, waziri wa usalama, amezungumza mbele za watu, dunia nzima ina habari katika i'lam. Amesema sisi hatupigani na binadamu, sisi twapigana na wanyama. Ni kweli wao wanaona Waarabu ni wanyama na wanawaona wote wasiokuwa Mayahudi ni wanyama. Hii ni statement wameitoa waziri difaa wa Israeli, anasema hatupigani na binadamu. Kwa hivyo jamani, muelewe kwamba wao wanaamini imani yao na itikadi yao na dini yao kwamba wengine wote ni wanyama, wao ndio binadamu. Lakini sisi lazima tuwaambie wanadamu wenye utukufu wa kibinadamu, waadilifu, wanaotambua haki, waelewe kwamba hii ni dhulma leo yafanyika ulimwenguni, na wasipotoka ushuhuda wallahi watapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hayya 'alal falah.
Ya khutba yetu ya leo tutaendeleza, hatuoni lengine la kulizungumza madamu vilio vya wanawake wa Kiislamu na vilio vya watoto wetu na wazee wetu na ndugu zetu Falastini, bado vilio vyao vipo kwenye masikio yetu na bado picha zao zipo kwenye macho yetu, na yale yanayoendelea bado yapo kwenye akili zetu. Hatutaacha kulizungumza hili na kueleza Waislamu yale ambao ni muhimu na watakiwa wayafahamu mpaka tujue mwisho wa jambo kama hili. Na hii twaona ni jambo dogo kabisa ambalo twaweza kulifanya sisi kwa ndugu zetu hawa, na vile vile ni kutaka ndugu zetu Waislamu wanaotusikiliza dunia nzima lisiwemo kwenye akili zao wanaloliona ni muhimu zaidi kuliko mkasa huu wa ndugu zao. Kwa muda wa siku 10 na leo basi kuna teremka mabomu na mashambulizi yasiyochagua, yasiyotazama, hayabagui wala hayachagui mtoto wala mwanamke wala mzee. Ni habari kila mmoja anayo kwenye kiganja chake cha mkono, kwenye simu yako unayashuhudia haya usiku na mchana. Basi hii kadhia iwepo kwenye akili zetu na majumbani kwa wake zetu na watoto wetu, na tuendelee kuwaombea na kuwasaidia kama ni kwa mali zetu, kwa uwezo wetu wowote, ili ndugu zetu hawa wahisi hata wao wana ndugu zao. Na napongeza ndugu zetu wale waliopanga kesho kufanya maandamano ya amani, na nashukuru kaunti kutoa nafasi na fursa au kutoa kibali cha watu kujitokeza. Tuna lipi lengine twaweza kulifanya zaidi ya kuombea na kuwaonyesha kwamba sisi tuko na nyinyi? Lau kama twaweza kuyafanya zaidi ya hayo tungeweza kufanya, lakini wanapoona ndugu zao mashariki na magharibi, uzunguni na uarabuni, Afrika, wote wako pamoja na wao, inawapa himma na inawapa moyo kwamba hii kadhia sio yetu peke yake, bal umma mzima, dunia nzima wako pamoja na sisi. Kwa hiyo tunawashukuru ndugu zetu wanaojiita First Action kwa kuandaa maandamano haya, na nawahimiza Waislamu wote walio katika mji wa Mombasa washirikiane pamoja na wao, watoke mabarabarani kuanzia mapembeni mpaka Makadara. Yatosha kutembea tu, mumuombe Allah Azza wa Jal, muzungumze, mueleze, muambie watu ukweli, watu watakufahamu. Maana dunia ya leo ukweli ndio umepotea, na hata social media wanaitumia hawa ambao ni maadui zetu na i'lam kubadilisha yale ya ukweli na kufinika watu macho wasione yanayoendelea, au kuwapa habari propaganda za urongo wakiwasingizia, ili leo wale wa kweli waonekaniwe ni warongo na wale warongo waonekaniwe ni wakweli. Ni jukumu letu sio kuomba peke yake, bali kila mmoja atumie chochote anachoweza. I'lami yoyote ambaye ana simu yake anaweza kufanya clip, mtu yoyote ana uwezo wa kuandika andike, mwenye kuzungumza azungumze, ili dunia nzima ijue ukweli Ya jambo kama hili linaloendelea Falastini. Ama mimi leo nitakuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, ndugu zangu, nataka mujue kwamba hawa Mayahudi vita hivi wanapigana kwa sababu ni imani yao. Usione tu ni masala tu ya makabila au, hii ni imani yao. Wanaamini wao kuwa wao ndio watoto wa Mungu, wao ndio shaab waliochaguliwa na Allah, wao ni bora. Wanaamini kwamba ile Aqsa ni yao na ajenda wao ni kujenga sinagogi lao. Kwa hivyo hawaondoki eti kwa sababu nyingine yoyote, ila wanaamini kwamba ile wanaofanya wao ni dini na Mungu amewapa ruhusa. Hilo lazima Waislamu waelewe. Wao wanajifanya ni watu bora, hum sha'bullah al-mukhtar kama wanavyodai wao. Na haya Mwenyezi Mungu ameshatueleza kwenye Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza kwenye Qur'an, asema waqalat al-yahudu wan-nasara nahnu abna'u llahi wa ahibba'uhu. Wanatangaza wao, wanasema kwamba sisi ndio wana wa Mungu na sisi ndio vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Qul, waambie Muhammad, falima yu'adhibukum bidhunubikum, na mbona Allah anawaadhibu kutokana na madhambi mnayoyafanya? Bal antum basharun mimman khalaq, bali nyinyi ni wanadamu kati ya wale wanadamu walioumbwa na Allah. Yaghfiru liman yasha, Mwenyezi Mungu huwasamehe anayemtaka, wa yu'adhibu man yasha, walillahi mulku samawati wal ard, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na yaliyo baina ya mbingu na ardhi, wa ilayhi almasir, na marejeo ni kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu wanajiona wao ni bora, na hivi ndivyo wanavyotangaza. Wallahi, wanaona ya kwamba kile wanachokifanya wao Mungu amewaruhusu wafanye, na yoyote ambaye si katika wao wanamuona hata si binadamu. Wanaweza kula mali zenu, wanaweza kuwachukulia wanawake wenu, wanaweza kutoa roho zenu, na bado wao wanaona wanachokifanya ni sawa. Angalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kwenye Qur'an, asema wa min ahli alkitab, miongoni mwa hawa ahlul kitab ambao ni Mayahudi na Manasara, man in ta'manhu biqintar, kuna wale ambao wewe ukimwaminisha umpe qintar, manake ni mali nyingi, yuaddihi ilaik. Na hatukatai hilo, wapo baadhi yao ambao ni waaminifu, watakuletea mali yako na watatekeleza amana yao. Wa minhum man in ta'manhu bidinar, na kuna miongoni mwao ukamwamini umwachie dinari moja tu, la yuaddihi ilaik, hakuregeshei, hakuregeshei, illa ma dumta alayhi qaima, ila hapo kwa hapo. Kisha Mwenyezi Mungu aeleza sababu ni nini, asema dhalika biannahum, na hawa ni Mayahudi, hawa ni Mayahudi. Dhalika biannahum, huko kukosa uaminifu na huko kuwa warongo na huko kuwa ni wenye kufanya khiana. Dhalika biannahum, ni kwa sababu wao, qalu, walisema, laisa alaina fil ummiyina sabil, hatuna dhambi yoyote sisi kwa hawa ambao si Mayahudi, tunaweza kula mali yao. Yani wao wanawaona Waarabu, Waafrika na wengine wote ambao si wao, hawa sisi hatuna dhambi yoyote. Qalu, walisema, laisa alaina, yani hatuna dhambi wala hatuna makosa, fil ummiyin, kwa hawa ambao sio Mayahudi, sabil, twaweza kula mali yao ni halali kwetu, twaweza kuchukua wanawake wao ni halali kwetu, twaweza hata kuwaua ni halali kwetu. Yani hawa watu hata zinaa ambao imeharamishwa kwa vitabu vyote, hata kwenye Taurat, lakini kwenye kitabu chao Talmud wanasema zinaa haramu kwao ni uzini na Myahudi. Kuzini na Myahudi haram, mwanamke wa Yahudi kuolewa na yoyote haram, lakini kwenda kuchukua wanawake wa asiyekuwa Yahudi, sawa awe mke wa mtu, zini naye halal kwao. Na wallahi ukisoma haya kwenye Qur'ani uangalie tafsiri za wanawachuoni, ndio utaona maneno yao haya waliozungumza juzi. Waziri difa, waziri wa usalama amezungumza mbele za watu, dunia nzima ina habari katika i'lam. Amesema sisi hatupigani na binadamu, sisi tupigana na wanyama. Ni kweli wao wanaona Waarabu ni wanyama na wanawaona wote wasiokuwa Mayahudi ni wanyama.
Hii ni statement wameitoa waziri difaa wa Israeli, anasema hatupigani na binadamu. Kwa hivyo jamani, muelewe kwamba wao wanaamini imani yao na itikadi yao na dini yao kwamba wengine wote ni wanyama, wao ndio binadamu. Lakini sisi lazima tuwaambie wanadamu wenye utukufu wa kibinadamu, waadilifu, wanaotambua haki, waelewe kwamba hii ni dhulma leo yafanyika ulimwenguni, na wasipotoka ushuhuda wallahi watapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hili jambo kila mmoja anashuhudia na anaona. Ndugu zangu Waislamu, hilo ni jambo la kwanza, kwamba muelewe hawa watu vita hivyo wanavyotupiga sisi, wanaamini ni imani kwao kwamba wao ni bora na lolote wanaloweza kulifanya kuwafanyia wengine ni sawa, kwa sababu hawa wengine wote hawawatambui wao kwamba ni wanadamu. Wallahi hata Wakristo hawawatambui wao, wanaona Wakristo pia sio watu wazuri. Kwani nani aliyeua manabii? Nani aliyemuua Isa alayhi salam? Nani aliyefanya ufisadi zaidi ya Mayahudi? Ndani ya Qur'ani inatueleza, sio ndio wale wa Mayahudi walioua manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama waliweza kuua manabii, nani mwingine kwao itakuwa ni uzito kuwaua? Hawa ndio Mayahudi. Hilo ni jambo la kwanza. Ama jambo la pili, ndugu zangu, ni muelewe ya kwamba pamoja na yote hayo, hawa watu ni waoga. Hawa watu wana hofu ya ajabu, ijapo sisi hatutambui hilo. Wamiliki nyuklia, wamiliki jeshi kali duniani, wamiliki watakacho kimiliki, lakini hawa watu ni waoga. Na nyinyi angalieni waqi, twaja twaingia na magari yao, na mpaka leo hawajaingia. Vita vyao hawa ni warushe tu mabomu juu, hawawezi kupambana. Ni waue wanawake na watoto na wazee, lakini hawawezi kujitokeza kama wanaume wapigane na wanaume wenzao. Na haya yote tumeeleza kwenye Qur'ani, lakini maala asaf Waislamu hatuisomi Qur'ani yetu tukaelewa Mwenyezi Mungu atueleza nini kuhusu hawa watu. Mwenyezi Mungu anasema la yuqatilunakum jami'an, hawakai wao kwa pamoja wakawapigeni vita. Na wallahi Mwenyezi Mungu maneno yake yatazameni, mutayaona katika ardhul waqi'. Angalieni reality ya mambo yanavyoendelea. Mungu anasema hawawezi kupigana na nyinyi wakiwa wamekusanyika wote, ila la yuqatilunakum jami'an illa fi qura muhassana, ila wawapigeni nyinyi vita wakiwa katika miji yao na huku wamehifadhiwa na mangome, yani wamejenga viziwizi, kuta, mafence na nini. Na wallahi hivi ndivyo ilivyo, lakini hawawezi kujitokeza. Au min warai judur, Mungu asema au nyuma ya kuta, yani wajifiche kwenye mudaraat, kwenye magari yao yale, au kwenye kuta zao zile wajifiche. Hivyo ndivyo wanaweza kupambana na nyinyi, lakini hawawezi kujitokeza hivi. Kisha Mwenyezi Mungu anaeleza wazi wazi tabia zao, anasema ba'suhum bainahum shadid, vita kati yao wenyewe sio vidogo, hawapendani wao wenyewe, wana khilafu zao, wala hawawezi kuwa pamoja wao wenyewe. Mwenyezi Mungu anasema tahsabuhum jami'an, ukiwatazama utawaona wako pamoja, wa qulubuhum shatta, lakini nyoyo zao hawako pamoja. Huu ni udhaifu. Mungu atupa sisi Waislamu habari tuwaelewe na tuwajue kwamba hawa watu mungawaona hawana ushujaa wa kuweza kupambana na nyinyi, ila wao vikundi vikundi wamejificha kwenye kuta. Ndio kama hivi sasa kwenye mudaraat, wapite na ndege juu, warusherushe vitu wakimbie. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotueleza kwenye Qur'ani. Angalieni Mwenyezi Mungu asema nini kwenye Qur'ani, aya nyingine. Yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu hii, wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayat, utawapata hao Mayahudi ndio watu wanaopenda kuishi sana, wanapenda kuishi sana. Utawapata wao ndio watu wenye pupa ya maisha, hawataki kufa. Wa min alladhina ashraku, na wale mushrikun, wale wanaoabudu ng'ombe, wanaoabudu jua, wale wote wanaingia hapo ndani, wanapenda kuishi. Kisha anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana, yuwatamani mmoja wao lao ataishi miaka 1000. Namna wanavyopenda maisha. Mchezo Upende maisha sampuli hii alafu ujitokeze ule ukafe. Ndio maana huwaoni wakijitokeza na ushujaa kupigana, wanatetemeka. Angalieni mmoja alivyoshikwa asiri, Sheikh azungumza maneno hajui azungumza, atetemeka. Wanapenda maisha na wanaogopa kufa. Mwenyezi Mungu ndivyo anavyotueleza kwenye Qur'ani, yawaddu ahaduhum law yu'ammar, atamani mmoja wao lau atapewa umri mrefu alfa sana, wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi. Mwenyezi Mungu asema hata wakapata hiyo miaka 1000 asione kwamba ndio wataokoka na adhabu ya Mungu. Hilo halimtoi wala hilo halitamwepusha yeye na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yuammar wallahu basirun bima ya'malun. Hawa watu ni waharibifu, hawa watu ni wafisadi. Licha ya kusalimika wanadamu, Allah hakusalimika. Sio wao waliosema inna Allaha faqir wa nahnu aghniya, wakamuita Mwenyezi Mungu kuwa ni fakiri, wao ndio matajiri. Mungu akawalaani. Bali Mwenyezi Mungu anasema tena, asema waqalat alyahudu yadullahi maghlula, walisema Mayahudi mkono wa Mungu umejikunja, yani Mungu ni bakhili. Mwenyezi Mungu asema ghullat aidihim, mikono yao ndio iliyojikunja. Walu'inu, na wakalaaniwa na Allah, bima qalu, kutokana na maneno hayo waliyozungumza. Bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, bali mkono wa Allah azza wa jal, mikono yake imekunjuka na hutoa anavyotaka. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbik tughyanan wa kufra, na yale uliyoteremsha wewe Muhammad ya dini na imani haitowazidisha wao isipokuwa watazidisha ukafiri na upotevu na ujinga na unyama na yote, na haitawazidisha hilo isipokuwa tughyanan wa kufra. Wa alqaina bainahum aladawa walbaghdha, Mungu asema tumejaza kati yao uadui na kuchukiana ila yaumi alqiyama. Kullama awqadu naran lilharb, kila wanapowasha moto wa vita atfaaha Allah, Mwenyezi Mungu huuzima. Wayasauna fil ardi fasadan, hii ndio kazi yao, wanasambaza ufisadi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu la yuhibbu almufsidin, na Mungu hawapendi wafisadi. Nakumbuka maneno ya yule Hitler, yule aliwamaliza akawabakisha kidogo, akaulizwa mbona? Asema hawa watu ni wanyama, hawa watu ni waovu, ila nyinyi hamtokubaliana na mimi juu ya hili. Nimewabakisha wachache haya ili ulimwengu ushuhudie, muone kwa nini niliwamaliza. Niliacha kusudi muwajue hawa watu. Hatuna haja ya kutokewa ushuhuda na muandishi yoyote na kiongozi yoyote. Yatutosha Qur'ani yetu kwamba imewasifu hawa watu ni wafisadi katika ardhi, na ulianza ufisadi wao kuwaua manabii wa Mungu azza wa jalla. Hawa ndio Mayahudi ambao Waislamu lazima muwafahamu na muwajue. Ndugu zangu Waislamu, watu wa kisampuli hii wenye sifa hizi, watu waoga, watu hawawezi kupambana na vita, watu wafisadi. Ilikuwa sisi tukishakuelewa hilo, tujijue kwamba twapambana na watu bure kabisa. Tukiamini sisi kwa imani yetu kama wanavyoamini wao, tukaamini sisi kwa imani yetu inavyotueleza Qur'ani kwamba tukishikamana na nguvu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na tukajiandaa, hakuna anayeweza kusimama mbele yetu. Lakini ndugu zangu, angalieni hali ya umma wa Kiislamu, tazameni hali ya umma wa Kiislamu. Na hayo ndio nitakaomalizia khutba yangu baada ya kikao kifupi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu zangu, hawa watu hivi mnavyowaona na uadui wanaoufanya mchana usiku kwenye i'lam Tukishuhudia kwa macho yetu na usaidizi wanaoupata kutoka kwa wale wanaowaunga mkono, Mwamerika, Mjerumani, Mfaransa na wengineo. Na mulitaraji vipi wasiwasaidie na wao ndio waliowaleta pale Falastini? Munataraji Mwingereza na Mmarekani hawatawasaidia Israeli na wao ndio waliowaleta pale? Angalia namna walivyoshirikiana na wao, si kwa maneno, kwa kupeleka majeshi na kupeleka silaha, bali na maneno na kupeleka mukhabarat na nguvu zote kwa umoja wao, kwa sababu lile ni lao. Sasa angalieni umma wetu. Nikiangalia umma wetu naangalia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kabisa, yaeleza hali ya umma ilivyo katika hadith ya mtume wetu Muhammad, an Abi Abdi Salam an Thauban qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yushaku al-umam an tadaa alaykum kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, na khofia maadui wasiwazungukie Waislamu. Maadui, angalieni leo Falastini, sehemu ndogo, Gaza, angalieni wamezungukwa na nani? Maadui wote, Israel, Amerika, Britania, Faransa, Ujerumani na wengine. Na hofia umma huu usije ukazungukwa na maadui kama namna ya watu wanavyoizungukia sahani ya chakula, kama namna ya watu wanavyoizingira sahani ya chakula. Na wallahi ndivyo ilivyo sasa hivi. Hii ni mashhadi iko mbele ya macho yetu. Basi alipozungumza hayo maneno, mmoja alisema qala qailun, mmoja wao alisema katika masahaba kumuuliza Mtume, aw min qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah, hapo yatakapotokea hayo sisi tutakuwa ni wachache ya Rasulullah? Mtume akawaambia, bal antum yawma idhin kathir, bal mutakuwa ni wengi, walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sail, lakini wingi wenu ni kama povu la bahari. Ule uchafu unaobebwa na povu la bahari, maji yakijaa huletwa baharini, maji yakiondoka, hivyo ndio mtakuwa, hamunufaishi hamudhuru. Lakini kuwa ni wengi, ni wengi. Tazameni ile sehemu wanaoishi Waisraeli, mtazame na dola zilizozunguka pale pambizoni, Syria wa Lebanon na Urdun na Masri. Lau wale viongozi watafungua ile mipaka, wale vijana wetu wende wakateme mate tu kwa Israeli, wataghariki kwa mate wale. Lakini pamoja na hayo, washuhudia hivi watu wanavyouawa na wanawake wanavyokufa na watoto wanavyozama na wanavyoangukiwa na majumba, lakini wallahi la yuharikuna sakinan, hawa viongozi hawatingishi lolote, hawana ghera, hawana dini, hawana hata huo Uarabu. Manake Waarabu sifa zao ni watu wa nakhwa, ni watu wenye ushujaa, lakini leo waona ndugu zao wanavyokufa. Na haya maneno siwaambii ndugu zangu shaab, kama ni watu na vijana katika dola zote hizi wako tayari hata saa hii kwenda, lakini nazungumzia hao viongozi ni wamoja, nazungumzia viongozi wao. Hata ilikuwa wasiende wao ya ilikuwa wafungue mipaka tu wao na wakae wale tende zao na majuisi yao wapigwe na maAC, wafungue mipaka tu waangalie kama kutafika jioni ile nchi haimaliziki. Lakini wallahi wamewaacha, wamewaacha. Mtume asema siku hiyo mtakuwa ni wengi nyinyi, lakini kaghuthai sail, kama povu la bahari, hamunufaishi hamudhuru, mupo tu mmejaa duniani kuongeza hesabu ya makaburi, mupo tu wengi. Basi kisha Mtume akaendelea akasema katika hadithi hii, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala yanza'anna Allahu min suduri aduwikum almahaba, Allah ataondosha Ile khauf ambao maadui zenu walikuwa nayo zamani wakiwaogopa itaondoka, watakuwa hawaogopi tena. Kwani ni mara ya kwanza kuyafanya haya? Wamefanya na wakafanya na wakafanya, na mmefanya nini nyinyi? Nini mmefanya? Si kawaida yenu kukaa kwenye viti mulaumu tu basi, na hivi sasa kutakuwa hivyo. Kwa hiyo wametuzoea. Vile vile Mtume amesema, ameondosha ile hofu waliokuwa nayo, hawawaogopi tena. Wala yakdhifanna fi qulubikum alwahan, na kutajaa ndani ya nyoyo zenu wahan. Wahan ni nini? Wakamuuliza, ya Rasulullah, wahan ni nini ya Rasulullah? Akasema hubu dunya wa karahiyatul maut, mutapenda ulimwengu na muchukie kufa, na hata tukachukia tutakufa, na hata tukachukia tutakufa. Lakini hawapo sawa wanaokufa. Mtu yuwafa lakini aziz, yuwafa kwa ajili ya ardhi yake, yuwafa kwa ajili ya dini yake. Je, na sisi tunaokufa kwa ajili ya maisha ya dunia, kweli hawa watakwenda sawa mbele ya Mwenyezi Mungu? La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Mungu asema msidhani wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu wamekufa, wako hai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waruzukiwa. Wapo sawa kweli wanaokufa kwa ajili njia ya Allah na sisi tunaoogopa hatuko sawa. Haya Mwenyezi Mungu ametueleza kwenye Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, moja tu nimalizie khutba, nataka kuwaambia linalonistajabisha mimi, linalonistajabisha. Subhanallah. Tazameni wale watu wa Gaza na yanaowafikia, damu zinavyomwagika, majumba yanavyoporomoka, watoto wao wanavyowazika, na bado humsikii hata mmoja wao akilalamika. Kila umsikiae alhamdulillah, kila umsikiae haturudi nyuma, kila umsikiae tutakufa kwenye ardhi yetu shuhada. La ajabu ni sisi tulio huku pambizoni. Oh, wamejisababia kifo, wamekuwa Hamas ndio sababu. Ya simuache wao walalamike. Wao walio katikati ya moto hawalalamiki, nyinyi mwalalamika nini? Muna tabu gani ya akhi? What's wrong with you? Muna shida gani nyinyi? Nyinyi hamko kule, mko kwenye mabiriani yenu, mko kwenye majumba yenu, mwapigwa na maesi yenu. Badala wale ndio walalamike, waseme kweli hamasa imetusababishia madhara. Hamasa wao, tuko na hamasa, hamasi yetu tutakufa nao tena, wanatupa sisi subra, musijali, sisi tuendelea. Sisi ilikuwa tuwaombee Mungu, tuwaonyeshe kama nyinyi ndugu zenu. Wallahi baadhi yetu misimamo yetu ni kuwaangalia kisha kuwaambia tamu yenu mmetaka wenyewe. Hebu niambie wewe, umefiwa ndugu yangu, umepata accident, watoto wako wamekufilia mikononi, aje mtu kwenye kukusaidia kwambia, lakini wewe si nilikwambia uchukue leseni wewe, pumbavu sana, utasikiaje wewe? Utasikiaje wewe? Sasa kama huna maneno mazuri, funga mdomo wako, nyamaza kimya, achia hawa rijal, hawa wanaume wapambane. Wewe omba dua, huwezi kuomba dua, huwezi kuwapelekea vyakula, huwezi kuwasaidia kwa lolote. Funga, nyamaza kimya, acha hawa wanaume wapigane. Hii vidomo vidomo vineno Hamasi hivi sijui nini, nyamaza. Haya ilikuwa tuwasikilize wao kule wenyewe waseme, ngoja uwasikie wao walalamika. Wallahi alazim, hii ni ishara kwamba hawa watu wamelelewa kwa tarbia ya iman, hawaogopi yoyote isipokuwa Allah. Na nyinyi mna shaka na wale waliokufa, wale ni shuhada kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwisho namalizia, sisi hapa ni Waislamu na sisi kila mmoja ana mahali pake. Kuna mtu aweza kusaidia kwa mali, zipo njia za kuwafikishia mali. Kuna mtu anaweza kuwasaidia kwa dua, wapo ambao hawawezi kufanya lolote isipokuwa ni kuomba, waombe. Kuna watu wanaweza kushiriki kwa i'lam, kueneza watu kwa maandamano, kwa kupiga kelele, kwa kuzungumza, kwa kuandika. Fanya lile ambalo wewe waweza kufanya kwa ajili ya ndugu zako hawa. Fanya, tusishindwe na wale wanadamu. Kuna wanadamu katika huu ulimwengu tumewasikia sauti zao wa kutoka nchi mbalimbali nyingine, si Waislamu, wanasema wallahi hii ni dhulma. Tusishindwe sisi ambao hawa ni ndugu zetu kidini. Innamal mu'minuna ikhwa, Fanya lile unaloweza kulifanya, na wallahi Mungu atakulipa. Na siku utakapowaachia ndugu zako kuwanusuru na waweza kwa lolote lile, wallahi subiri adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atakuachia, na hakuna kuachwa kubaya kama kuachwa kesho yaum alqiyama, kama ulivyowaacha ndugu zako hapa Waislamu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المجاهدين. اللهم انصرهم في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم اجعلهم من المنصورين، اللهم شتت شمل الأعداء، اللهم إن اليهود طغوا على هذا الأرض، اللهم شتت شملهم وفرق جموعهم واقتلهم بددا ولا تبق فيهم أحدا يا قوي يا عزيز. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل.
حي على الفلاح.